Naam, baada ya Benchumba kumla ng'ombe mzima, niruhusu nimalizie kwa mkia wake. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'ananga taarifa kwamba wanariadha shupavu Beatrice Chebet na Faith Kipyegon waliovunja rekodi za dunia katika mbio za mita 5000 na mita 1500 mtawalia mwishoni mwa juma lililopita waliwasili humo nchini hapo jana usiku kutoka Eugene, Marekani na kupokelewa kwa shangwe, vifijo na nderemo hapa nyumbani. Wawili hao mbali na kuvunja rekodi za dunia katika mbio zao tofauti, pia walijinyakulia tiketi za kushiriki kwenye mashindano ya dunia ya mwaka huu, huku wakielezea imani yao ya kushamiri zaidi watakapowakilisha Kenya jijini Tokyo, Japan mwezi 9 mwaka huu.
Jumamosi, Kenya iliendelea kuonyesha ubabe wake kwenye riadha wakati wa mashindano ya ligi ya Diamond yaliyoandaliwa jijini Eugene, Marekani, huku wanariadha mahiri Beatrice Chebet na Faith Kipyegon wakiandikisha rekodi mpya kwenye mbio za mita 5000 na 1500 mtawalia.
We didn't expect this, but we really appreciate. As athletes, we are very humble and we appreciate every step yenye tunapewa tukikuja nyumbani.
Faith Kipyegon aliandikisha rekodi ya mbio za mita 1500. Amesema ananuia kushiriki mbio za 1500 na 5000 kwenye mashindano ya dunia.
We are now preparing for the World Championship and we hope that nitakuwa in a good position to defend my title over the 1500, na that is the biggest goal.
Wawili hao walipokelewa na waziri wa michezo Salim Mvurya na kutuzwa shilingi milioni 5 kila mmoja.
Today, as we honor Faith and Chebet, we also celebrate what it means to be a Kenyan. A Kenyan is resilient, disciplined, and determined to shine on the world stage.
Also selecting our team. So it has given us an opportunity to select our two teams of 10,000 meters men and 5,000 meters women.
Wanariadha wengine waliorejea nyumbani ni Ishmael Kipkurui, Benson Kiplagat waliofuzu kushiriki mashindano ya dunia ya Tokyo kwenye mbio za mita 10,000, Agnes Jebet Ngetich na Margaret Akido waliofuzu kwa mbio za mita 5,000. Frederick Muoki, Darubini Michezo.